Rashid Abdalla na Lulu Hassan.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Ni matumaini yetu kwamba mzima na ubuheri wa afya. Karibu kwenye Nipashe Wikendi, hii ikiwa ni siku ya Super Sato.
Na bila shaka mtazamaji, tumekuandalia mengi katika taarifa zetu, lakini kama unavyojua Jumamosi lazima tubadilishane mawazo ikija katika masuala ya mapenzi, mahusiano na pia vile vile ndoa. Na katika siku ya leo tunauliza mbona imekuwa tabia kwamba wanandoa wanapoachana wanaombeana mabaya bila kujali hata kama wana watoto.
Naam, tunauliza hivi mtazamaji, mbona wanandoa wengi wanapoachana wanaombeana mabaya maishani hata kama wana watoto? Na si kuombeana tu. Hiyo ndio siku ambayo unaona mwenzako ana hitilafu.
Naam.
Unafikiria nilipenda nini pale?
Mapungufu. Lakini wanasema kwamba ukimwona mtu ambaye anakuzungumzia kwa ubaya inamaanisha kwamba mlitofautiana lakini hakuwa tayari muachane. Maanisha kwamba hata kama mliachana lakini hakutaka iwe vile. Kulikuwa ni tofauti, mliteta mkaachana. Bado anakupenda, bado anakuhitaji. Kwa ile chuki aliyokuwa nayo anaipeleka katika kutofanikiwa kwako.
Anageuza.
Na pia vile vile ukiona mtu anakuchukia ni kwa sababu labda alilazimishwa awe na wewe lakini hakuwa anakupenda. Unajua kuna watu wanaoana wanaishi majumbani hawapendani, lakini labda kwa sababu moja ama nyingine walilazimika wa bibi na bwana.
Bwana
Kwa wale wakiachana inakuwa ni na pia ukimwacha binti ama akikuacha fumuone anatanua. Yaani anatanua ndo amekuwa anajimwaga mwaga mrembo na nini.
amekuwa mrembo zaidi.
Lazima utabeba chuki kwa kiasi fulani.
Na yule ambaye anachukia zaidi, anatusi zaidi, ujue alikuwa anakupenda sana na bado anakutaka.
Anakutaka, sio anakupenda. Anakutaka.
Ehe. Na msijui mtazamaji, maoni yako ni yapi kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa X @Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Weekend.
Nipashe Weekend.
Ikaingia tear gas, sasa wakatoka kutoka wakatoroka. Ndio sasa huyo kijana wangu akatorokea saidi yenye polisi walikuwa, wakamshuti na hakuwa kwa maandamano,
Familia ya kijana aliyeuawa kwa kupigwa risasi Mwiki yadai haki, video ikionyesha afisa wa polisi akifyatua risasi.
Bullet moja bado imebaki kwa spine but itakuwa.
Mwandamanaji aliyejeruhiwa Jumanne atolewa risasi 7 mwilini, risasi ya 8 imesalia kwenye uti wa mgongo.
Nobody has reached out to the family. Nobody has called the family.
Familia ya mchuuzi Boniface Kariuki yalalamika serikali imeitelekeza, huku ikielezea hofu kuhusu hali yake ya kiafya.
But we are here to demand the return of those three boys.
Ndugu watatu wakimbizi waliotoweka katika kambi ya Dadaab hawajulikani waliko miezi 7 baadaye.
Na mtazamaji, karibu mwenzetu ni Ulanzale tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Na huzuni na hasira zimetanda eneo la Mwiki, Nairobi siku hii ya leo baada ya kijana wa miaka 19 kuweza kupigwa risasi na kuuawa Ijumaa jioni.
Na wakazi wanadai alipigwa risasi na afisa wa polisi wakati wa maandamano ya kutafuta haki kwa Abigail Wanjiku, msichana miaka 18 aliyebakwa na kuuawa Alhamisi.
Na Joshua Steven alifatuliwa risasi akiwa anatoroka vitoa machozi.
Na familia yake imesalia na majonzi huku wakazi wakiandamana kutaka haki itendeke.
Na Mwili Lusiga anatufungulia taarifa zetu za Nipashe Weekend.
Siku ya Ijumaa, barabara za mtaa wa Mwiki Kasarani zilishuhudia hasira kuu, waandamanaji wakilalamikia ubakaji na mauaji ya kikatili ya Abigail Wanjiku, msichana wa miaka 18 aliyeuawa Alhamisi usiku nyumbani kwao na watu wasiojulikana. Lakini wakati jua lilikuwa likizama, mambo yalibadilika ghafla. Polisi waliwasili na kurusha vitoa machozi na kisha milio ya risasi ikasikika. Joshua Steven, kijana mmoja, akipigwa risasi kichwani na kuanguka. Video ilimnasa polisi mmoja akiinua bastola yake akafyatua risasi na kisha kutoroka kwa pikipiki. Joshua na rafiki yake walikuwa wamejificha kwenye duka moja wakati wa maandamano yakiendelea. Polisi waliporusha vitoa machozi ndani ya duka hilo, waliamua kukimbia.
akashuti tu kijana wangu kwenye walikuwa wamesimama na kijana mwingine, akapatikana risasi ya kichwa.
Haki ya kuponea.
Vijana hao walipokuwa wakitoroka, afisa mmoja alipiga risasi na ikampata Joshua kichwani. Alikimbizwa hospitalini lakini akafariki njiani.
Askari walikuwa askari wawili, wakaturushia tear gas, wakarudi wakatoroka.
Kifo chake kiliibua upya hasira ya wakazi waliofunga barabara, wakateketeza magurudumu na kupaza sauti zao wakitaka polisi aliyempiga risasi kijana huyo kukamatwa.
Huo kijana tukikosa kumfaitia maisha yake itapotea bure. Shapotea. Hivyo hivyo. Na sijui kama ndio next.
Nyumbani kwao Mwiki ni majonzi, watu hawa wamepoteza mtoto wao, kijana aliyekuwa na ndoto maishani.
Mwenye alimuua tu ashikwe.
Hadi sasa polisi hawajatoa taarifa rasmi. Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa uchunguzi umemlenga afisa mmoja aliyekuwa na bastola iliyoaminika kufyatua risasi hiyo na aliyeonekana kwenye video. Huku Wakenya wakiwa wamekasirishwa na idadi kubwa ya visa vya maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi, swali ambalo wengi wanajiuliza ni kipi serikali inafanya kuzuia kutokea kwa visa kama hivyo katika siku za usoni. Willy Lusige, runinga ya Citizen katika eneo la Mwiki, Kasarani.
Na mtazamaji, wakati huo huo, Samuel Omondi Okoth mwenye umri wa miaka 21 ana matumaini ya kutembea tena baada ya kuponea chupu chupu wakati wa maandamano ya Jumanne.
Naam, alipigwa risasi 8 za mpira mgongoni, ambapo madaktari katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wamefaulu kuondoa risasi 7.
Ya mwisho ambayo bado imejikita karibu na uti wa mgongo inatishia uwezo wake wa kutembea na ndiyo sababu haikuondolewa.
Naam, Ode Francis alimtembelea hospitalini na kuandaa taarifa ifuatayo.
Yalitarajiwa kuwa maandamano ya amani, lakini kwa Samuel Omondi Jumanne tarehe 17 iligeuka kuwa jinamizi. Maandamano yaligeuka na wahuni wasiojulikana kuwa vita. Katika machafuko hayo, Samuel alijeruhiwa vibaya, risasi 8 za mipira zilimpata.
Wamesema kuna bullet moja bado imebaki kwa spine, walikuwa wanaogopa kuinterfere nayo.
Zilikuwa mbili.
Aliniambia ametoa nini 7. Ametoa 7.
Nguo zake zilizochanwa na risasi hizo bado ni kumbukumbu ya uchungu, na sasa amelazimika kutumia mfuko wa plastiki kwa haja ndogo. Samuel anadai afisa yule yule wa polisi aliyempiga risasi muuzaji wa barakoa Boniface Kariuki ndiye aliyemfyatulia risasi baada ya kumuuliza kwa nini alitaka kumuua Kariuki.
Unaona huyo polisi huyo hapa, nilikutana naye, alitoka nyuma ya gari hivi, tukakutana naye hivi live. So ilikuwa nimuongeleshe after huyu jamaa anauza mask amepigwa, ilikuwa nimuulize why are they killing innocent people. So
Waliomsaidia pia walikumbana na ghadhabu ya polisi kwa mtutu wa bunduki.
Wengine wawili wakarudi nyuma wakasema huyu jamaa ameshutiwa, tumsaidie. So mwingine akanishika huku, mwingine akanishika huku. Mmoja mwenye alikuwa amenishikilia huku pia akashutiwa mguu, akaniachilia. So the same ambulance tulikuja naye pia.
Mwisho wa wodi ya mifupa hospitalini Kenyatta yupo Francis Oduor. Anasema alikuwa njiani kurejea nyumbani kutoka kazini wakati risasi ya mpira ililipua mguu wake.
Nilikuwa kwa line panda matatu nikienda home. So nikaona tu matatu ilikuja, kukimbia niende kwa matatu, wakatupa tear gas karibu 4 safari moja. Dakika kidogo ndio nimesikia tu pap, mama mwingine alikuwa mbele yangu kama pale akaanguka. Na mimi pia ndio hiyo kwenda kurescue, nasikia pupa. Nasikia tu mguu imekuwa mzito hivi. Watu walikuja tu wakanibeba na mkokoteni wakanipeleka pale Blaze. Wakanifanyia dressing ndio nikatembezwa huko. Nilikuwa na bleed kabisa. Nili bleed karibu 1 hour nikiwa hapo chini.
Wanaume hawa wawili wanawakilisha majeruhi wengi wa maandamano jijini Nairobi. Maafisa wa polisi wakiendelea kulaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kukiuka sheria ya kulinda watu na mali yao. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, nayo familia ya Boniface Mwangi Kariuki, muuzaji barakoa aliyepigwa risasi na polisi jijini Nairobi Jumanne, sasa inadai kutekelezwa na serikali licha ya afya ya mwana wao kudorora.
Na familia hiyo ya Kariuki inasema kufikia sasa idara ya serikali iliyoulizia hali yao wala kuandikisha taarifa ya matukio yaliyosababisha jamaa yao kupigwa risasi.
Na Mgatete Njoroge na maelezo zaidi.
Uchungu wa mwana mamake Boniface Mwangi Kariuki ni mwingi wa huzuni. Kwa siku 5 sasa hajasikia sauti ya mwanawe ambaye maisha yake yanategemea mashine inayompa hewa baada ya kupigwa risasi wakati wa maandamano Jumanne wiki hii.
Nasikia vibaya kwa saa hii juu mtoto wangu bado hajatoka hosi, mgonjwa sana. Mara ya kwanza vile alikuwa hajabadilika.
Boniface cannot talk and we don't expect Boniface's life to be back as the way it was. The left side of Kariuki can never come back to life.
Na tujue hali ya ukweli ya huyu kijana, maana huyu kijana hajawahi badilika kutoka siku ya kwanza. Unakuta tu amelala.
Familia inasema inahisi kutelekezwa na serikali inayopaswa kubeba jukumu la kuhakikisha wanapata haki na mwana wao amepata matibabu yanayofaa, kwani ni polisi aliyesababisha haya.
Nobody has reached out to the family. Nobody has called the family. From the government, may it be from the investigators, no one has contacted the family. That's where the family came in contact with the wakili.
We are planning that on Monday, maybe we'll approach these security agencies to see whether we can get that assistance, which has not been forthcoming to date.
Cha kutamausha hata zaidi ni taarifa ya kuhadaiwa kwa babake Kariuki na wakora wa mitandao waliomuibia shilingi 200,000 alizochangiwa na Wasamaria wema.
Ni mtu alikuwa anasema ati ako kwa saa, ati tukinini hiyo bill ndio ipunguke nitume 20 na 500, lakini mwenye alienda kuweka akaweka kimakosa ikaenda ikiwa 200 na 500. Lakini nimeenda nikachukua OB namba.
Polisi wawili waliokamatwa kuhusiana na kisa hicho, Masinde Barasa na Duncan Kiprono, wangali wanazuiliwa huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikilizwa mwezi ujao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, usimamizi wa kituo cha polisi cha Central umehakikishia familia za waathiriwa wa maandamano ya Juni mwaka jana kwamba maandamano ya Jumatano wiki ijayo yataendelea bila pingamizi.
Na maafisa anayesimamia kituo hicho cha polisi ambaye alikutana na waandalizi wa maandamano hayo amesema maafisa wake watatoa usalama kwa waandamanaji.
Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga ni kwamba familia za waathiriwa zimetoa ombi la amani na kuonya dhidi ya magenge na wanasiasa kuingilia maandamano haya.
Siku zinazidi kuyoyoma kukaribia kumbukumbu ya Jumatano wiki ijayo inayofanyika kwa heshima ya vijana waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwezi Juni mwaka 2024. Familia zao zimesema siku hii ina umuhimu mkubwa.
Yes, tunaweza fanya nyumbani bado, lakini nyumbani tutafanya mimi na familia yangu. Hiyo siku tutamkumbuka, tutawakisha candle, tutaomba, lakini tukiwa pamoja tunaona kama iko ni furaha yetu. Nikiwa na huyu alipoteza, mimi nilipoteza. Saa zingine anasalia sana, huyu aniambia hapana, hata mimi nilipoteza mama, tulia na hawatarudi, tuombe pamoja. Sasa naona hiyo umoja inatupea nguvu.
Lengo letu ni kufanya maombi kwa hawa watoto wetu. Hatungeweza kufanya nyumbani kila mtu akiwa peke yake. Kwa hivyo tumeungana sisi akina mama, tuko wengi. Tumeungana, tukuje na maua, tuweke. Kama mimi sasa nilikuwa natarajia Eric alilalishwa nje ya parliament hapo kwa gate. Kwa hivyo nilikuwa naomba hata nikiweka maua kidogo hapo niwe namkumbuka.
Hatutaki vurugu, ni kukumbuka tu mandugu zetu, sababu watu walienda, ilikuwa walikufa, alienda haraka sana, so soon yenye sikuwa itarajia. Sasa tumekuja tu makumbusho kumkumbuka. Nataka tu amani, hataki vita. Maaskari wetu wametuashua kutakuwa na tear gas. Mimi ndakuja na madhe.
Na leo maafisa wakuu wa kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi wamekiri kupokea rasmi taarifa kuhusu mkutano uliopangwa siku hiyo na pia kuahidi kuhakikisha usalama wa wote watakaohudhuria shughuli hiyo.
That if you intend to show any form of violence on that day, please, please jitenge na sisi. We do not want to see any violence on that day. And so we will give a further briefing of what we intend to do on that day. But that is the most important clarion call. Peace. Peace, and that is it.
We've received the notification, yes, and we are working on the way forward on how to manage it so that we can have a violent free memorial service.
Mbali na maandamano, familia zilizofiwa pia zitawasilisha taarifa rasmi bungeni na katika ofisi ya rais zikitaka haki kwa wapendwa wao, mageuzi katika idara ya polisi na mwisho wa mauaji ya kiholela na utekaji nyara nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, na ukoo ya kijiri na Baraza la Kitaifa la Makanisa ya Kiinjilisti liliongoza ibada ya maombi ya pamoja kwa ajili ya amani kabla ya maandamano yaliyopangwa kufanyika Juni 25.
Na mkutano huo ulioleta pamoja viongozi wa makanisa, vijana na familia zilizopoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ya mwaka jana.
Na mwito wa haki na uponyaji ulishamiri katika ibada hiyo iliyolenga kuunganisha taifa kupitia maombi na tafakari, huku vijana wakihimizwa kuepuka vurugu na fujo katika maandamano ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu maandamano ya Gen Z.
Ya kwamba tarehe 25 watoto wetu wanapotoka nje, kulingana na constitution wana haki yao, na sisi hatuingilii, ila tunaomba watoto wetu wanapotoka nje wasiharibu mali ya watu, wasiharibu biashara za watu. Wakianza kutembea watembee na amani, wasichokoza askari, na askari waangalie watoto wetu.
Na mtazamaji, kundi la Waislamu kutoka maeneo mbalimbali humu nchini linalilia haki baada ya kutapeliwa maelfu ya pesa kwenye mpango wa kugharamia safari ya Hajj na Umra katika mji mtakatifu wa Makka.
Na waathiriwa wanadai kuwa Imam Ustadh Omar Athman wa msikiti wa Aksani mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, aliwaahidi kuwapeleka kuhiji, lakini ahadi hiyo ikawa ndoto baada ya mtuhumiwa kutoweka na pesa zao.
Yangu mimi intake yangu hiyo, ingia kwenye TikTok. Kule kwenye TikTok sasa fanya dawa mule mule ndani, washike watu. Dawa haitaki msikitini tena bwana. Nani anayekuja msikitini?
Matumaini ya safari takatifu ya kwenda hija yaligeuka kuwa karaha kwa Mariam Juma na wenzake saba. Kulingana nao, walimwamini Imam Omar Athman wa msikiti wa Ihsan mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, kuwa wakala ambaye angewapeleka Maka. Lakini ndoto yao ilizimwa walipogundua kuwa aliwalaghai maelfu ya pesa.
Tumekaa Ramadhani, tumefunga wiki ya pili, ndio tuingia wiki ya tatu. Sasa tunaondoka lini? Hatuna habari, hatujui tunatakiwa nini, mambo yamebadilika Maka, hatujui ni shindano gani zinatakiwa. Mbona hatujibu simu? Hapi achukui simu, hachukui.
Aidha, Mariam Mohamed Ahmed anadai alitumia shilingi 360,000 rafiki yake Barke Atieno Abdalla ambaye ndiye aliyemtambulisha kwa imam huyo. Pia alilagaiwa shilingi 640,000 kupitia benki.
Sasa fidia yake ni kulisha maskini.
Anasema alipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Lang'ata na kumsaka dada yake imam huyo hadi Malindi.
Na mpaka kwao nyumbani nikamwambia mimi nimekuja na amani, sikumpata, alijificha. Dadake ndio nikampata. Ngambia mimi nimekuja na amani, jamani nirudishieni pesa zangu. Dadake akasema kwani uliambiwa hutarudisha? We mbona wazungumza mambo mengi sana hivi? Nikaambia mimi sijazungumza mambo mengi, nimekuja kwenu mimi nataka pesa zangu, mimi niko hapa katikati ya nyumba yenu, mimi sitaki vita, niko peke yangu, sina chochote, nataka pesa zangu.
Hussein Hassan Ali Omar kutoka Nakuru pia alitapeliwa baada ya kuwekeza naye katika biashara ya kusaidia Waislamu kutimiza umra.
They've been struggling to save that money by sewing, by selling viazi, they've been saving, and after all of that hustle and bustle of saving, this gentleman, I won't call him gentleman, actually he's a con man. This con man, he takes the money, He promised them they will be leaving on a certain day, but he never shows up.
Hadi sasa simu ya Imam Omar imezimwa, waathiriwa wakisema wamesalia kukadiria hasara kubwa kifedha, huku wakitaka haki.
Tuna imani kwamba simu ya Imamu itawashwa na jawabu litapatikana, kwa sababu ni swala ambalo kwa kweli la kutatanisha sana, manake anayekuwa karibu na kiongozi wa dini anakuwa na uaminifu wa 100%.
Ni hali ya kusikitisha.
Kwa hiyo visa kama vikiendelea vinavunja ule uaminifu kwa viongozi wa kidini.
Na mtazamaji, kwa hakika ni hali ya kusikitisha, lakini turuhusu tupumzike kidogo. Naona jumbe zimekuwa nyingi Rashid kuhusiana na ile mada yetu siku ya leo. Kuna mmoja hapa anasema watu wanatukanana wanapoachana hata kama wakiwa na watoto ili watoke, wanasema wanazungumza watoke.
Na Leonard pia anasema kwamba ni kawaida ya mwanadamu kuvuta kamba kwake. Anasema ni mmojawapo ya mbinu za kupona kutokana na machungu ya kuachana.
Mwingine hapa anasema hasira tu ndio humfanya mtu kumtusi mwenzake.
Na bila shaka maoni, kuna watu wengi wanatoa visa, wanatoa mifano badala ya kuchangia. Wanasema washawahi kuona visa kama hivyo, watu wakifanyana vitimbwi vitimbwi. Na wakati mwingine huwa vinakuja kuathiri maisha ya wale watoto.
Kabisa. Na mtazamaji, endelea kuzungumza nasi kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Weekend.
Naam, karibu tena mtazamaji. Familia moja katika kambi ya wakimbizi ya Hagadera huko eneo bunge la Dadaab kaunti ya Garissa imegubikwa na huzuni tangu mwezi Septemba mwaka uliopita baada ya wanawao watatu kutoweka katika mazingira ya kutatanisha.
Naam, vijana hao wanadaiwa kutekwa nyara na watu wanaodaiwa kutoka kitengo cha usalama wasijulikane walikopelekwa.
Na Faisal Abdurrahman anatuarifu zaidi.
Maxkamad la ii soo saaray.
Akiwa hapa katika kambi ya wakimbizi ya Hagardere, Mama Ubah Matan Hassan anaishi na huzuni isiyo kifani. Familia hii ya wakimbizi inasema wana wao watatu walitekwa nyara na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi wa akiba miezi 7 iliyopita.
Guriga hortiisa ayagoo ku casheynaya laga qaatay.
Wakiwa wamekula chajio mbele ya nyumba ndo walichukuliwa na watu waliokuwa wamevaa sare za maafisa wa usalama.
Dad kolley dariis dowladeed qabaana qaatay oo la yaqiin oo dadku ka xarar ay aqoodeen oo wada garanayeen.
Hadi sasa hawajulikani waliko.
Ilaa iyo hadda wax wara meel lala aaday, meelay u kaceen, dhinteen oo noolaa war uma hayo.
Sisi ni maskini.
Abdurashid Bashir Mohamed mwenye umri wa miaka 27, Abbas Bashir Mohamed mwenye umri wa miaka 25, Yasin Bashir Mohamed mwenye umri wa miaka 23, wote wakiwa ndugu wa toka nitoke. Walitoweka na kuiacha kidonda cha moyoni kwa familia hii. Mama Ubah anaiambia serikali iwapo watoto wake wana makosa basi wafikishwe mahakamani, na iwapo hawana makosa lolote basi waachiliwe huru, kwani anapitia mateso chungu nzima.
Habeenka waa isku oynaa, maalinta waa isku oynaa, ma casheyno, ma seexano, ma hurudno, meel murugaan ku joognaa, meel murugaan ku joognaa.
Mchana tunalia, usiku tunalia. Hatukuli, tunaishi kwa huzuni. Naomba serikali ya Kenya kwa heshima Nurdin Haji, Aden Duale, Amin na Rais William Ruto pamoja na Wakenya kwa jumla na serikali, watoto wangu walete mahakamani kama wako na makosa.
Dowladda Kenya waxaan ka codsanayaa oo sharafta leh amnigeeda oo Nuruddin Xaaji kolley ah, Aadan Barre Ducaale, Baalki Amiin, madaxweynaha, shacabkeeda iyo dowladdeeda waxaan ka codsanayaa.
Watetezi wa haki za kibinadamu sasa wanasema kisa hiki kinazua maswali mzito kuhusu haki za wakimbizi.
Our politicians, most of you met this mother while crying to get justice for her children, and yet nothing has been done. But we are here to demand the return of those three boys.
Na wale waliochukua hawa watoto tunaambiwa ni Kenya Police Service, KPR. Kwa hivyo sisi tunataka kueleza wale ulinda usalama, viongozi wa hii county, tafadhalini hao watoto warudishwe kwa familia. Kwa ajili sasa familia, mama ambaye amezaa watoto na baba mpaka saa hizi wanalia kila siku, wanakuja ofisi yetu.
Juhudi zetu za kuzungumza na wakuu wa usalama kuhusu kisa hicho hazikufua dafu.
Kwa sasa familia ya Mama Ubah wanahisi chenga chenga nyingi kutoka idara husika, huku wakitaka wawajibike. Kwao wanaomba haki, ukweli na utu kwa watoto wao. Ama kweli uchungu wa mwana ajuaye mzazi. Faisal Abdurrahman, Nipashe Wikendi kutoka kaunti ya Garissa.
Na tukiachana mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto amesema kwamba matamshi ya mara kwa mara ya wapinzani wake kumkosoa yeye na serikali yake hayatomtikisia kamwe, akisisitiza kwamba hatotishwa na watu wanaompinga na wanaosema atatawala tu kwa muhula mmoja.
Rais ambaye alikuwa akizungumza huko Meru anasema kwamba viongozi wa upinzani hawana ajenda yoyote ila kufanya kampeni ya kumwondoa uongozini.
Mimi nimekuwa kwa siasa siku mingi, mnanielewa? Nimekuwa kwa hii siasa siku mingi, na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Ati kutishwa? Hapana, watafute mtu mwingine. Ati na makelele, ati tuache kazi hii tunafanya tuende kwa barabara. Yule ambaye yako tayari kufanya kazi, mimi nitafanya kazi na yeye. Yule ambaye anataka kuendelea na siasa aende barabarani, aendelee na siasa. Si 2027 tutakutana na wao? Kwani ni mafundi kiasi gani? Wasituletee nani. Sijui kama tunaelewana. Porojo propaganda tu. Oh, sijui nini. Oh, Kasongo sijui Ruto must go. Wewe. Watu hawana mpango. Ukiwauliza wewe mpango yako kwa wakulima ni gani? Wanasema Kasongo. Wewe mpango ya watoto wetu kusoma ama kuendesha mambo ya stima ni gani? Oh, Ruto must go. Sasa mimi nawauliza, tutafuatana na watu wenye hawana mpango?
Na mtazamaji, bado kuna taarifa nyingi zinazofungamana na masuala ya kisiasa na pia vile vile kuna maoni mengi tu ambayo yanafungamana na mada yetu ya leo, lakini yote hayo ni baada ya muda usio mrefu.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kwa mara ya kwanza Kenya itakuwa mwenyeji wa mchuano wa dunia wa roliboli kwa chipukizi utakaoanza Jumapili hii katika uwanja wa ndani wa Kasarani.
Na Kenya itakayowakilishwa na vijana chini ya miaka 17 imekuwa kambini kwa wiki moja, kikosi hicho kikiahidi kunyakua taji hilo.
Mataifa zaidi ya 10 yanayotarajiwa kushiriki mchuano yanaendelea kuwasili nchini.
Na India walikuwa wa kwanza kuwasili Ijumaa.
So when we told them we wanted to host the first Junior Rollball World Cup, we were really impressed that the CS and the PS for sports bought into the idea, the whole ministry accepted, and they allowed us to host. I know hosting is not an easy thing. In fact, being granted the privilege and the right to host is a very big thing. So we are very thankful to the ministry that I invite all the Kenyans to come, please, to the Kasarani Indoor Arena from 22nd. We will be here. We will be ready to entertain you. Roller skating is fun.
Preparations zimekuwa mzuri. Tumekuwa tukifanya a lot of training here and there, morning runs, kukuja hapa daily. Although tumejaribu kuacquire stadium, tunashukuru government kwa kutusaidia hapa ndani. As a team tuna target kushinda tu as usual. Hiyo ndio target na kuweka hiyo cup ibaki hapa nchi yetu.